Maana Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawapa neema. Tuko kwenye kizazi ambacho most of us we are not humble, hatuna unyenyekevu. Tuko kwenye kizazi cha kijuaji. Tuko kwenye kizazi ambacho kila mtu anajua, hakuna mtu ambaye anatamani kuketi chini na kujifunza kwa mwenzake. Tuko kwenye kizazi ambacho kila mtu anajikuta ni doni, kila mtu anajikuta ni mwamba kwenye eneo lake. Kizazi ambacho kila mtu akimwona mtu anafanya kitu anajiweka kwenye position ya mtu anayefanya kitu na kujiona kwamba he can do better more than huyu anayefanya, she can do better zaidi ya huyu anayefanya. Kizazi ambacho hakina watu wenye mioyo yenye unyenyekevu, mioyo iliyopondeka, mioyo iliyosagika, mioyo iliyoshuka chini na kutaka kujifunza. Tupo kwenye kizazi ambacho leo hii hata vijana wakiona wahubiri, wazee wetu wa imani wakiwa wanahubiri, wanawacriticize, wanawakosoa, fulani ya juu kuhubiri, anahubiri kitu gani kile? Kwa sababu tu mtumishi wa Mungu umesoma vitabu vya Myles Munroe, umesoma vitabu vya Pastor Chris, umemsikiliza TD Jakes, umemsikiliza Archbishop Duncan William, umemsikiliza Apostle Sulemani. Kwa hiyo kwa sababu ya sermon mbili tatu ulizozisikiliza, kuna namna ambavyo ndani yako unajiona you are already loaded, unajikuta wewe ni legendary, unajikuta wewe tayari wale tunaoita magats general. Unyenyekevu unashuka, unakuwa zero. I've come to tell you my friend, maandiko yanasema Mungu huwapinga wenye kiburi, na ndio maana huduma haiendi mbele, na ndio maana hata hapo kazini ulipo, kwa sababu ya kiburi cha kwako hakuna kinachoendelea. Kwa sababu gani? You are not humble. Ni kweli bosi wako ana elimu ndogo kushinda elimu ulionayo. Ni kweli mama yako hajasoma kama vile wewe ulivyosoma. Ni kweli baba yako hajaenda shule kama wewe ulivyoenda shule. Lakini nisikilize mtumishi wa Mungu, Waswahili wanasema hata siku moja usije ukadharau pua. Sikio haliwezi, amini, pua haiwezi kuizidi sikio even a single day. Maana yake ni nini? Mungu anataka watu wanyenyekevu. The way of going up is a way of going down. Unachotakiwa ni kushuka chini. Learn to be humble. Jifunze kunyenyekea, jifunze kushuka. Maandiko yanasema Mungu wapinga wenye kiburi. Wewe endelea na kiburi chako. Kaa na kiburi chako kinachosababishwa na elimu. Kaa na kiburi chako kinachosababishwa kwa sababu you got money, kwa sababu una hela mtumishi. So unafikiri hela zitakuzika, wanadamu ndio tutakuja kukuzika mtumishi. Una kiburi, unakuwa na kiburi kwa sababu una hela, una kiburi kwa sababu una jina. Walikuwepo watu wenye majina na wamekufa, tumewafukia kwenye michanga. Walikuwa wako akina Farao, walikuwepo watu wenye majina makubwa enzi hizo, walikuwepo akina Michael Jackson, walikuwepo watu wenye majina makubwa sana, tumewafukia. Be humble mtumishi wa Mungu, shuka, shuka. Hela zitakupeleka popote, ni nzuri lakini hazitakupeleka popote. Umaarufu hautakupeleka popote. Be humble, shuka. Nakumbuka Mungu akaniambia haya maneno kupita kwenye huo wimbo, akaniambia humble yourself. Kapasakaya bandoza. Humble yourself, shuka mwanangu, drop chini, shuka chini. Maandiko yanasema kwa wakati wake Mungu atakuinua. Mimi ninakwambia njia nyepesi ya kwenda mbele kwenye huduma, kwenye mahali popote unapofanya kazi, mahali popote, be humble, kuwa mjinga. Waswahili, niliwahi kumsikiliza mtu mmoja alikuwa anaimba wimbo wa haya nyimbo za Bongo Flava, akasema anajifanya fala kisa anafanya biashara. I don't think, sikumbuki vizuri, lakini it might be Professor J. Anajifanya fala kisa anafanya biashara. Kuna kipindi lazima you need to bow down. My brother, one of my brother ambaye tunatumika naye kwenye utumishi aliwahi kuniambia unyenyekevu ni pale ambapo mtu anakufundisha kitu unachokijua, unamsikiliza hata kama unajua unakaa kimya. Huo ndo unyenyekevu. Unyenyekevu ni pale mtu anapokuona wewe ndi mbumbumbu bumbuwazi, una unachokifahamu, alafu anajikuta yeye ni master, alafu unatulia chini. Unyenyekevu ni kuweza kukaa, kushuka chini, hitaji la ndani ya moyo kusema kwamba I need to learn, I need to go far. That is what we call humbleness, meekness. Huo ndo unyenyekevu, na maandiko yanasema walio wanyenyekevu wanapewa neema. So criteria ya kwanza, if you want to be graced, kama unahitaji kuongezewa neema, if you need to go higher, kama unatamani kwenda juu zaidi kwenye neema ya Kristo Yesu, shuka mtumishi wa Bwana, shuka, drop chini kabisa. Acha Mungu abebe utukufu wa kwake. Leo hii tunao watu ambao they wish themselves wawe na majina makubwa zaidi kuliko Mungu.
Aliyeziumba mbingu na nchi na dunia, kuliko Mungu aliyekupa huduma, kuliko Mungu aliyekupa karama, kuliko Mungu aliyekupa hilo jina. Ameimba Dr. Ipyana, umenipa jina. These names we have been given by God. Haya majina tumepewa na Mungu na hayatakaa milele. Tuna magods general wengi sana ambao walikuwepo, kama wangeweza kuhold kwenye majina ya kwao wasingebaki na heshima walizokuwa nazo. Tunao wazee wetu wakina wa imani, wakina Wigglesworth Smith, tunao wazee wetu wakina Kenneth Hagin, tunao wazee wetu wakina Kathryn Kuhlman, mama yetu huyu, bibi yetu huyu Kathryn Kuhlman alikuwepo, alifanya vizuri. Tunao wakina Charles Finney, mijitu ya imani, Shanta Kasia, wakina Oral Roberts, watu mijitu, wakina Billy Graham, watu waliofanya vitu vikubwa, lakini walikuwa wakubwa kwa sababu walinyenyekea, na ndio maana mpaka leo tunasoma habari zao, ndio maana mpaka leo tunaangalia vitabu vya kwao. Mimi nimejaza mavitabu ndani kibao vya kwao, tunasoma kwa sababu gani? These people they were humble, walishuka, walinyenyekea chini ya mkono wa Bwana, wakisubiria Bwana awakweze kwa wakati wake, na wakijua kwamba anayejinyenyekeza mara zote anapewa neema. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza. I can stay over there days and days and days and days because I know how humbleness people they can taking from down to up. Naelewa namna vipi watu waliokuwa wanyenyekevu wanaweza wakatolewa chini na wakapandishwa juu, na ndio maana ninatamani kukusisitiza kuwa humble, mzee wangu. Zabron Singers, kaka yetu yule Jafet Zablon aliimba akasema, salimia watu. Ndugu yangu umepewa jina, ndugu yangu Bwana amekubariki, amekupa gari, ndugu yangu Bwana amekubariki, amekupa vifedha. Hata wana wa zamani ambao ulikuwa unapiga nao story, wana wa zamani ambao ulikuwa una haso nao kwenye vijiwe, leo hii wasalimii kwa sababu ya kigari. Shuka mzee wangu. Sasa Mungu kama amekupa ST mambo makubwa kama yani umebadilika kabisa. Ukipewa hama ndugu yangu wewe, si utakuwa unatumwagia maji huko barabarani. Change, be humble. Mungu neema waga zinapewa kwa watu wanaoshuka. Shuka. Umepewa nyumba moja, ukipewa gorofa, mtumishi wa Mungu, shuka humble, telemka. Kuna mahali Mungu anataka kufikishe, lakini kiwango chako cha unyenyekevu kimedrop. Na watu wengi tunavyoanza huduma tunakuwa very humble. Tunavyoanza kuhubiri, tunavyoanza kuimba, kazini ndio umeajiriwa mara ya kwanza, ukisalimia watu unabonyea chini kama andazi vile la kule Njombe Ludewa ndani, unabonyea mpaka chini, mtumishi wa Bwana. Ukianza kupandishwa, Mungu anakupa neema kidogo, watu wanaanza kukuona, watu wanaanza kufahamu, unaanza kupandisha mabega. Huo ndio mwisho wako. Mungu akupeleke zaidi, kwa sababu ili Mungu akupeleke level za juu zaidi, anategemea kuona unashuka zaidi, kwa sababu Benjamin Dube anatuambia the way down is the way up, in Jesus name. Mungu akubariki. Hiyo ni pointi yangu.